Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
أحبابنا وزملائنا في الله، أحييكم بتحية المباركة، تحية من عند الله، تحية الإسلام وتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutujalia wakati kama huu kuweza kuongea nanyi wapenzi watukufu Waislamu na wale ambao kwamba si Waislamu, watazamaji wa chaneli yetu tukufu kubwa ambayo ni chaneli ya Da'wah, si nyingine bali ni Straight Path. Watukufu Waislamu, kwanza tunapeana shukurani zetu kutokana na mshikamano wetu, kutokana na muungano wetu, kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha katika mshikamano juu ya dini ya Uislamu kwa pamoja, wala tusije tukafarikiana. Na vile vile katika asli na sera ya dini ya Uislamu ni dini ya mshikamano, kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuhimiza akasema, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamuwezi mukaingia katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni janna, nyumba aloisifu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, watilka daru la akhira naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibati lilmuttaqin. Nyumba hiyo ambayo mwenyewe aliijenga, lakini anajua kaijenga vipi. Anasema ni kwa sababu ya waja wake wale ambao kwamba hawataki ukubwa katika ardhi na wala hawafanyi ufisadi katika ardhi, bali lengo kubwa wakiwa katika ardhi ni kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wako na takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndiyo nyumba ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamuwezi mkaingia ndani ya hiyo janna mpaka mfanye nini? Mpaka muwe na imani. Na akasema wala tu'minu hata tahabu, na hamuwezi mkawa na imani ya kisawasawa mpaka muwe na mapenzi. Kwa hivyo ndiyo maana tunashukuru yale mapenzi ambayo kwamba muko nayo nyinyi juu yetu. Hapa Mukurwe-ini ni mahali ambapo kwamba mara nyingi sana tukizungumza katika mawaidha yetu ama mazungumzo yetu tunasema ya kwamba ni mahali ambapo kwamba ni pageni, ni mahali ambapo kwamba ni papya. Nyinyi ndio walezi wetu, nyinyi mnaotazama ndio walezi wetu, nyinyi ambao kwamba munatusaidia katika kuweza kuujenga msikiti, nyinyi ndio walezi wetu. Nyinyi ambao kwamba munatusaidia tukajenga choo na nyumba ya imam, nyinyi ndio walezi wetu. Nyinyi ambao kwamba mumeweza kutusaidia tukaweza kujenga madrasa, tukajenga classes chini, tukajenga tena dining hapo katikati. Saa hizi hapa penye tumesimama ni jengo ambalo kwamba ni la kulala, ni dorms, kwa sababu watakaolala hapa ni wale ambao kwamba wameingia katika dini ya Uislamu, Waislamu wapya. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah. Nafikiri mnaona miti miti iko hapa, ni mafundi ambapo kwamba wameweza kugongelea hivi ili waweze kukorogea juu yake jengo hili ili liweze kukamilika. Na chini tayari plasta imeanza katika ile rumu ya classes za kusoma kule chini, tayari plasta imeanza kupigwa.
ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي.
Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu man la yashkuru qalila la yashkuru kathir, yeyote ambaye kwamba hawezi akashukuru kidogo ambacho amepata, hawezi akashukuru hata kikubwa. Sisi tunashukuru wapenzi watazamaji wa channel kubwa tukufu, kama nilivyotangulia kusema, jinsi ambavyo kwamba munatusaidia. Na yote haya ambayo kwamba munayafanya si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun minas salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, toeni vile ambavyo kwamba nimewaruzuku, vile ambavyo kwamba nimewapa, kabla hayajawafika mauti, kabla mmoja wenu hajapatwa na mauti, ili akaja akajuta. Kwa sababu wakati roho ya mwanadamu inapotoka huwa mwanadamu anajuta. Lakini hafadhali ujute umelifanya la kheri, lakini umelifanya dogo, kwa uwezo wako ni mdogo, ukajuta, kuliko ufikie ya kwamba ile kheri hukiifanya kabisa, majuto yake huwa yanafanya nini? Huwa yanaumiza. Ndio kuna kisa ambacho kwamba ni kisa maarufu sana, ikaitwa siku ya Kiyama ya kwamba ni yaumu nadam, ni siku ambayo kwamba ni ya kujuta. Wengine wakauliza, kwani wale ambao kwamba wamefanya kheri pia watajuta? Ikaambiwa wale ambao kwamba ni waumini wacha Mungu wafanya kheri pia wao watafanya nini? Watajuta. Kwa sababu ile kheri ambayo kwamba ameifanya ataona hakuna kitu ningefanya, laitani ningejua ningelifanya kheri zaidi. Kwa hivyo watukufu wa Islam, kile ambacho kwamba mumekifanya, kile ambacho kwamba munaendelea nacho, 100% ni jambo ambalo kwamba mtajuta mkifurahia. Maana unajuta ya kwamba ulikuwa na uwezo kidogo ukaweza kufanya nini? Ukaweza kufanya lile ambalo kwamba umefanya. Umejenga jengo la madrasa, alhamdulillah. Umejenga nyumba ya imamu, alhamdulillah. Umejenga msikiti, alhamdulillah. Lakini unajuta, unasema ningelijua hii nyumba ambayo kwamba nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, afadhali mimi peke yangu ningelijenga msikiti, mimi peke yangu ningejenga nyumba ya imamu, mimi peke yangu ningejenga madrasa. Yani unajuta hivyo. Unasema nimetoa tu kidogo, 10,000, 2,000, shilingi 50 umesaidia, lakini umeoneshwa makaazi matukufu, makaazi mazuri katika janna. Sasa unasema laitani ningelikuwa nina uwezo, ingelikuwaje laitani kama ingelikuwa mimi peke yangu ningelijenga majengo kama haya. Kwa hivyo wapenzi watukufu, tunaomba yeyote ambaye kwamba ni mtu mwenye na imani ya kisawasawa ahakikishe ya kwamba anafanya mambo ya ibada mpaka mwisho wa uhai wake, asije akawa ni mwenye kukata tamaa ukaona mimi badala nilifanya hivi natosha, badala nilijenga msikiti natosha, badala nilijenga choo natosha, sasa huko kwengine wengine wafanye. Ndugu zangu Waislamu, tujue ya kwamba siku ya Kiyama ni siku ya kujuta. Sasa afadhali ujute kwa raha, kwa sababu huna, lakini isiwe kama kipo ukasema inatosha penye nimefanya, kule kumebakia wengine wamalize. Siku ya Kiyama utasema laitani ningelikuwa nimefahamu, afadhali ningelimaliza mimi na ningefanya mimi mpaka mwisho.
Utajutia pale ulipo pia useme kama ingeliwezekana afadhali ningeenda hata ili kujenga mimi mwenyewe ndio ningejenga, kwa sababu ya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amekupatia. Na ikiwa kuna mitihani na kupata kwa sababu ya kule kutoa, ujue sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje? Idha ahabba Allahu qauman ibtalah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mtu moja kwa moja humpa majaribio. Ndio maana ukaona saa nyingine unaweza sema nikipata pesa fulani labda nitafanya jambo la kheri, kuna jambo linatokea katikati. Linapotokea ni nini? Ni Mwenyezi Mungu anakupatia majaribio ili aangalie na aweze kukuangalia ni vipi ambavyo kwamba utachagua kati ya haya mawili. Je, lile lengo lako kwa ajili ya Allah litatimia? Kwa hivyo watukufu wa Islam, tulipo ni jengo ambalo kwamba ni jengo la wanafunzi kulala, wale ambao kwamba ni wapya katika dini, wale ambao kwamba wameingia katika dini ya haki, dini ya Uislamu, walale hapa waweze kupata malezi ya Uislamu, waweze kupata mafunzo ya Kiislamu, ili waweze kuisoma dini ya Kiislamu, wawe wategemewa. Leo wakina Sheikh Ramadhani wako hapa, leo mimi imamu niko hapa, lakini ya Mungu mengi, kesho pengine siko hapa. Ikiwa hawa vijana wataweza kusoma, wao wenyewe watafanya nini? Watafanya da'wa kwa lugha za kinyumbani ili Uislamu uweze kueleweka zaidi, maana hapa ni central. Mimi nikiwa hapa, pengine Sheikh wangu Sheikh Ramadhani ananishinda kwa kufanya da'wa kwa sababu ya ndimi, ulimi wangu kidogo tazungumza labda lugha zile za kimijikenda mijikenda, lakini yeye anaingia lugha za kinyumbani mpaka wale washoshoo wakina nyanya wanaelewa ya kwamba dini ya Uislamu inasema vipi. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunawaomba leo hii tuko kwa jengo, na hata kama tutateremka huko chini inshallah tutawaonyesha, tuwaoneshe vile ambavyo kwamba ukuta unajengwa wa kuweza kuzingira mahali hapa ili pawe mahala pazuri. Maana tumewaambia kwamba mji huu ni mji ambao kwamba hauna Uislamu vile. Watu wengi wanafuga wale mbwa koko, mbwa ambao kwamba ni wenye kujitembelea tu ovyo ovyo. Kwa hivyo utakuta hata ndani ya compound ya msikiti utakuta nini? Kinyezi cha hao mbwa vile palivyo. Kwa hivyo ndio tunajaribu kuzingira, mtaona inshallah wakati tunaendelea bado Mwenyezi Mungu akipenda, vile ambavyo kwamba tunapazingira ili usafi uweze kupatikaniwa na utahara uweze kupatikaniwa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, shukran, tunawashukuru kwa sababu ya pale ambapo kwamba tunaenda, lakini tunawaambia safari bado ni ndefu pale ilipo, sio kwamba ni safari kidogo. Maana fundi akishinda hapa mpaka ikifika jioni ashamtafuta Sheikh Ramadhani, ashanyorosha mkono apate haki yake. Mkibarua hivyo hivyo, miti mnaiona imesimama ni hivyo hivyo. Kwa hivyo inshallah shilingi yako ile unayotoa ndiyo ambayo kwamba inafanya kazi hii. Hakuna shirika kubwa linasimama, hakuna tajiri mkubwa amesimama, bali ni ile shirika bali ni ile shilingi yako na ile ya yule mwingine ambao kwamba ni watazamaji wa channel tukufu ya Da'wah. Tunawaomba insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Tuwaomba pale ambapo kwamba zinatoka, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na amani duniani na kesho akhera. Insha Allah, wacha nimpe Sheikh wangu Sheikh Ramadhan na yeye aongee hapa juu kidogo mawili matatu inshallah. Nafikiri mumemzoea Sheikh Ramadhan, faliyatafadhal.
Shukran sana Imam. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri na kuhifadhi. Unajua Waislamu wamenizoea kule kwenye dawa mitaani, kwenye dawa mashinani, dawa mapangoni na kadhalika. Lakini hapa tulikuwa tunatamani pia naye tusikie ukihamasisha, kwa sababu wewe ndiwe tumekuachia majukumu ya hapa. Tunapoondoka kwenda kutafuta riziki zetu, shughuli za kimaisha, wewe ndiye uko hapa kwa ajili ya kazi ya dini, wewe ndio kiongozi, ndio maana ukaitwa imam. Kwa hivyo imamu anapozungumzia kuhusiana na hali halisi ya hapa, basi inatakiwa tuweze kumakinika sana na tuweze kuchangia inshallah. Mimi ni kijana zangu kidogo, mwingine kidogo, haba na haba hujeza kibaba. Yaani mjengo kama vile mnavyoona, unapokuwa unajenga ile structure sio ghali sana, ukitajiwa tu, maana huwa sana sana tunataja kwa Kiswahili huwa inakaa kama bei rahisi, lakini ukianza finishing tunaongea Kiingereza, mjengo unakuwa bei ghali. Maana mwanzo tunasema kokoto, mchanga, mawe, nondo.
Simiti. Ikija tunaanza tena finishing, tunaanza Kiingereza, plumbing, painting, sijui kuna wiring, mjengo nakuwa ghali. Sasa sijui ndo Kiingereza hicho kinafanya au ndo material, sijui inshallah. Kwa hivyo Waislamu, nazungumza na Waislamu, na unajua tunapozungumza mambo ya mjengo watu wengi huwa watazami, wanapenda dawa, lakini kumbukeni kwamba tunapopiga dawa na tunapokuja kujenga jengo kama hili, zote ni kazi ambazo ni muhimu sana, yote ni dawa.
Ni dawa zote.
Kwa hivyo kama wewe ni kipenzi ama ni mpenzi wa dawa, inshallah make sure hata kama ni shilingi 50, jiwe ni shilingi 50, make sure una participate katika kujenga mjengo huu, na inshallah siku watu wakisherehekea pamoja na mitume na manabii peponi, maana sio sherehe hapa tu, hapa tutakula pilau, biriani na alafu tutasahau, lakini na tena unaweza kula baadaye uvimbiwe, uanze kusema msikitini leo, tena unaanza kutafuta ino.
Mara wavimbiwa kwanza. Tafuta ino.
Kwa hivyo inshallah wakati Mwenyezi Mungu atakuwa analipa watu malipo mema peponi, nayo pia siku hiyo ya kiyama, basi usije ukasahaulika huko nje. Na wewe uwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanaingia pamoja na mitume peponi kwenda kusherekea. Inshallah. Vijana wa siku hizi wanasema kupiga sherehe. Kwa hivyo inshallah tutakwenda kupiga sherehe inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hivyo inshallah, bila kupoteza muda, imamu wetu ameshaeleza yale ambayo alikuwa anaeleza na sitaki nirudie. Hapa tuko katika sehemu ya kulala, tunasema ni dormitories za wanafunzi wetu. Hii sehemu yote itakuwa ni dormitory inshallah, na upande huu kuna vyoo na bafu huku mbele inshallah. Huku chini ni sehemu ya mamkuli, tunasema dining hall, na vile vile chini kabisa inshallah tuko na madarasa mawili, na pia tutakuwa na classes zingine humu humu, maana hapo kwenye dining pia kuna sehemu nyingine inshallah kwa ajili ya ofisi na hata jiko na nini inshallah. Tuseme yote yatapangwa vizuri mjengo ukikamilika, lakini tunakusudia kuwe ni sehemu ya kulala, sehemu ya kula na sehemu ya kusoma inshallah. Ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kujifunza dini, hata sio Waislamu tu waliosilimu, hata Waislamu wa kuzaliwa ambao hawakupata nafasi ya kwenda kutafuta elimu na wako humu humu, tunawaomba na tunawafikia, tunaenda door to door huko, tunasema dawa vijijini, sio kwa wale wasiokuwa Waislamu tu, mpaka na Waislamu wenzetu ambao hawakusoma, hawakupata nafasi ya kujua dini yao vizuri, basi hii ni sehemu ambao watakuwa wanakuja. Wengi pia wamekuwa wakiuliza, na Wakristo wanauliza, mkianza kufundisha Kiarabu huko tutaruhusiwa kuja pia sisi kusoma? Naambia karibuni. Hata kama wewe sio Muislamu, basi karibu, njoo usome Kiarabu, tena itakusaidia kusoma Qur'ani. Kama utasafiri kwenda kufanya kazi Arabuni, vile vile utakuwa umepata kazi rahisi.
Mwenyezi Mungu anaweza hidaya hivyo hivyo akasilimu inshallah.
Hivyo hivyo inshallah tutawafundisha inshallah, watapata elimu hapa free of charge inshallah. Kwa hivyo Waislamu, narudia tena na tena, kwa sababu huenda tukanyamaza kwa ajili ya shughuli ni nyingi, lakini kumbukeni kwamba mjengo huu tunaujenga kwa kuchangishana, mimi na wewe mpenzi mtazamaji. Hakuna mtu mahsus kwamba tunaenda kwa fulani kuchukua simiti, tunaenda kwa fulani kuchukua mchanga. Hapana, ni nyinyi tu watazamaji, unajipiga piga, unaona kuna haja kweli nichangie, unachangia. Kwa hivyo nawarudia tena, hata kama ndugu zetu wale ambao wamechangia tangu mwanzo kule msikitini, wakaja nyumba imamu na vyoo, na saizi tuko hapa kwa madrasa, hata wale walioanza na sisi kule, inshallah tunaomba tena na tena, maana pia ukifanya dhambi na unarudia bado naomba msamaha. Kwa hivyo na ukifanya kheri zidisha na kheri inshallah, na Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa mfano leo tunazungumza inshallah na kwa ajili ya dawa, kwa sababu kuna safari za dawa, huenda nisisimame hapa tena mpaka labda baada ya wiki mbili. Waislamu inshallah kazi itaendelea iwapo mtatusaidia ama tutasaidiana ili mafundi wasisimame. Na saizi tunaelekea katika msimu wa mvua. Tusipoharakisha tukafunika hii sehemu, maana tunahitaji tupate nondo hizo chuma zingine. Huwa tunaonyesha kila kitu tukiweka, tukifika hapa tunaonyesha. Saizi hatuna chuma, tuna vyuma vichache pale ambao vilibakia bakia, lakini tunahitaji tupate vyuma ama hizo nondo, tutandike hapa, tupate mchanga gari mbili, tupate kokoto gari mbili, tupate pesa ya mafundi inshallah waje wamalize hiyo kazi, na cement vile vile tunahitaji kama mfuko 80 Inshallah kwa ajili ya hii kazi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba tunahitaji sana huo mchango wako kwa ajili ya kumaliza hii kazi. Ingekuwa kuna tajiri tusingezungumza humu, lakini ujenzi huu wote umefanyika kupitia hapa na kupitia chombo hiki inshallah. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tuonyeshe ukuta japo nao time inaelekea magharibi inshallah. Nafikiri giza halijaingia sana. Inshallah mtaweza kuona ukuta pahali umefikia na nini ambacho kinafanyika. Kama ni plasta kule chini, mshaona kwamba mafundi wamechangamka sana kwa ajili ya kupiga ile plasta inshallah. Ready. Ndio mwangaza mwingi uko kule. Naam, kama alivyoeleza imamu kuhusiana na ukuta na kuhusiana na wale wanyama, sio mbwa tu, mbwa koko ulisema, kuna mpaka nguruwe. Majirani zetu hapa ni haki yao, kwa imani yao na kwa matamanio yao wanafuga nguruwe, na wakati mwingine anaweza akachomoka huko kamkuta msikitini na itakuwa ni maneno. Kwa hivyo ukuta ndio huo, alhamdulillah. Ukuta upande huu nyuma ya jengo letu la madrasa tayari tumeshajenga ukuta mpaka hapo, msingi umekamilika, bado kupandisha.
Nilikuona shekhe wangu jana ukitoka mbio wakati umemwona mbwa ameingisha mdomo kwa sufuria ya kupikia pale tayari yanywa maji, ukaanza kutoka na yeye mbio, si ndio?
Naam.
Hayo ndio madhara yaliyoko.
Ilibidi sio kwa ubaya, lakini ilibidi nimtoe nduki kwa sababu mafundi waliacha sufuria hapa wanapika, alafu wanaacha sufuria, mbwa naye anataka kuja kujinafasi, ikabidi nimemfukuza kwa sababu najua yule mnyama ni najisi.
Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokwisha kuwaeleza ni kwamba hapa kinachohitajika kwa sasa inshallah tunahitaji pesa za mafundi ili waendelee na kazi ya kule juu kama ulivyokwisha kuona. Zile mbao zinaendelea kupigwa huko juu ili kuweza kuandaa sehemu ya kuja kumwaga zege, yani kutengeneza ile slab. Inshallah upande mwingine tunahitaji mchanga, tunahitaji kokoto kama ulivyokwisha kuona, na vile vile tunahitaji simiti. Ukuta tumekwisha kuwazungusha, umeona ukuta wetu. Kwa hivyo huenda tukipata nguvu kiasi kufikia mwisho wa wiki hii inshallah tutakuwa tumefika pale upande wa barabarani. Kwa hivyo upande huu kwa kuwa hakuna barabara, hakuna mambo mengi, ukuta utakuwa unaziba, isipokuwa huenda hapa inshallah tutaweka geti moja kwa ajili ya wale ambao wanaotoka sehemu hizi za huku chini. Na upande ule mwingine inshallah kutakuwa unaweza kuona msikiti, maana hatuwezi kujenga pia tukaufunika msikiti 100%. Lazima wale wanaopita kule wakaribishwe msikitini. Msikiti utakuwa unaonekana na vile vile itakuwa ni sehemu ya kuwakaribisha na wageni vile vile wanaojifunza Uislamu, na sio lazima iti kwamba wanakuwa Waislamu. Hata wasiokuwa Waislamu huja kujifunza wakaondoka, wauliza maswali yao wakaondoka. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Kwa hivyo inshallah ukuta huu tunatarajia utakamilika upande huu kufikia mwisho wa wiki hii inshallah, kwa kuwa mawe pia yako pale, na upande huo wa mbele kama mliokwisha kuona ni kwamba kuna hizi columns kama hizi ambazo hizo nguzo hizo inshallah kufikia Jumatatu zitakuwa ziko tayari inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitia wepesi, tunataka tukija kuzungumza tena hapa inshallah tukute mambo mengi yani yamekamilika kama tulivyokwisha kuahidi inshallah. Imamu sijui kama ana lingine la kuelezea, maana hapa naona vile vile pia time zimeenda, ni baada ya magharibi saizi na giza wakati wowote sasa hivi. Ndio sisi wa Afrika kwa upande huu rangi zetu kidogo huwa giza likianza kutembea na sisi tunatangulia.
Sisi ndio tunatanguliza.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sasa sijui na lipi la kusema imamu wangu, maana mimi niko kwenye safari ya dawa na imamu pamoja na wale contractor ambao wanajenga huwa ndo wanabaki hapa tukienda katika viwanja vya dawa. Kwa hivyo wao ndo watakaobaki na kazi itakuwa inaendelea inshallah kwa nusu dakika inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu la zaidi ni pia vile vile kuweza kuweka msisitizo kwa sababu ya yale ambayo kwamba yanaendelea mahali hapa. Mungu akipenda, nafikiri tumebaki labda na mwezi mmoja ama chini ya mwezi mmoja kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo shekhe wangu anapokuwa anaenda katika da'wa, pia tunamuomba asichelewe sana huko. Tunamuomba afanye da'wa, maana yeye Mwenyezi Mungu alimjalia mashallah ni mtu da'wa kwake alieka katika maisha yake yote. Safari zake zote, akiwa nyumbani ni da'wa, akienda Nairobi huko ni da'wa, kwenye anaenda huko ni da'wa. Kwa hivyo yeye amejalia. Sisi ambao kwamba tuko hapa tunafanya da'wa. Da'wa ina njia nyingi, da'wa ina misururu mingi. Yeye akifanya da'wa, wale ambao kwamba anawasilimisha kutoka huko tunawahitaji mahali kama hapa. Ndio maana ukaona tunahitaji ili jengo haraka iwezekanavyo, ikiwa Mwenyezi Mungu atawajalia kuweza kutoa vile ambavyo kwamba mko navyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hatuta ionekane da'wa ya shekhe wangu anasilimisha watu 100 halafu anawawacha huko, anasilimisha watu 200 wanabakia huko. Hiyo haikui kwamba ni da'wa ya kisawasawa. Anatakikaniwa mwenye anaingia katika da'wa, na mtu akiingia katika Uislamu moja kwa moja tunamleta wapi? Tunamleta katika hili jengo. Anapata vitu viwili ambavyo ni muhimu katika maisha ya Kiislamu. Kitu cha kwanza kabisa anapata tarbia, kwa sababu zile tabia zingine au yale malezi mengine, mtu akiingia katika Uislamu anatakikaniwa ashafishwe katika yale malezi. Malezi yale mbwa si haramu, malezi yale nguruwe si haramu, malezi yale pombe si haramu. Sasa tunapokuwa tunamleta hapa aje akae katika hayo malezi, Ndio akae katika malezi ya Kiislamu ambayo anajua mbwa ni haramu, ambaye anajua nguruwe ni haramu, ambaye anajua nyama ikichinjwa na mtu si Muislamu hiyo ni haramu. Anatakikaniwa ajengwe kwanza katika hayo malezi. Maana wengine kwa sababu anakaa nyumbani anasilimu, alafu anakuambia mimi bado nala kwa wazazi, sasa nitafanya nini? Kuna mbwa kule kwetu, sasa nitafanya nini? Kuna nguruwe kule kwetu, sasa nitafanya nini? Vitu kama hivyo. Sasa tunataka wakati dawa inaendelea kule mitaani, kule vijijini, kule mapangoni, kule town, kule mijini, baada ya ile dawa atakayepatikaniwa, sisi tuna ambaye tumemvua tayari tunamleta wapi? Tunamleta hapa. Kitu cha kwanza anachopata ni tarbiyatul islamia, anapata malezi ya Kiislamu. Kitu cha pili anapata elimu ya Kiislamu. Kitu cha pili anapata elimu ya Kiislamu. Anapovibeba vitu viwili hivi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamridhia sana mtu kama huyo, kuliko tumsilimishe tufurahi tu, mpe huyo, mpe Wagalatia, mpatie sijui Warumi, mpatie sijui kitabu gani. Akishatoka hapo Waislamu takibir, baada ya hapo anawachwa, bado anaendelea na yale mazingara yake. Ndio maana ukaona saa hizi ukitembea kila mahali utasikia majina ya Kiislamu, lakini yule mtu si Muislamu. Kwa sababu gani? Ukimuuliza nakwambia nilisilimu nikiwa kwa muhadhara mahali fulani, nilisilimu nikiwa kwa muhadhara Mombasa, nikiwa kwa muhadhara Mumias, nikiwa kwa muhadhara wapi. Alisilimu akapata lile jina, lakini tabia ya malezi bado hajaipata. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunaomba tujikaze tuweze kumaliza jengo hili ili udhia kama huu tuupunguze, kwa sababu ni jukumu letu. Hatarudi tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatarudi tena Abu Bakar ni Siddiq, hatarudi tena Umar ibn al-Khattab, hatarudi tena Uthman bin Affan, hatarudi tena Ali bin Abi Talib, wala wale masahaba wengine, wala tabi wala tabiina. Saa hizi ni sisi. Uislamu uko mgongoni kwetu, ni sisi tunatakiwa tusongeshe mbele. Wengi wameingia katika Uislamu, lakini kile wanachovuna katika Uislamu ni kuingia katika bezi za miraa, ni kuingia katika uvutaji wa sigara. Kwa sababu gani? Amepiga shahada lakini hana tarbia ya Kiislamu. Kwa hivyo yeye akiona wale Waswahili wanakula miraa yao, yeye anajua ya kwamba hule ndio Uislamu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunawaomba kwa moyo mkunjufu, tunawaomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibun wama tunfiku min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Hamuwezi mkaupata wema mpaka mutoe vile ambavyo kwamba munavipenda, na kile unachokipenda wakati unakitoa, basi Allah ya'lam, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anajua, anaona kile ambacho kwamba unatoa. Kwa hivyo inshallah, tukufu wa Islam, kazi hii ilifanywa na masahaba wakina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, wakina Umar bin al-Khattab, mpaka siku moja akauliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Umar bin al-Khattab, umetoa ni nini kimebaki nyumbani kwako? Akasema, nimebakisha nusu ya mali yangu, kwa hivyo nusu yote nimeileta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alipoulizwa Abu Bakar akasema, ndani ya nyumba yangu nimembakisha nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye akawa hajafanya nini? Hajabakisha chochote, vyote amevitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi yeye akawa ndiye muuminu namba 1, akamshinda Umar ibn al-Khattab ambaye alitoa nusu yake. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunaomba, tunajikaza, tunajitahidi kung'ang'ana na mafundi, na kama mnavyojua mafundi ni watu si Waislamu, wamepawa kazi hii kuendelea nayo. Kwa hivyo tunaomba kazi hii sikwame, tunaomba kazi hii iendelee, tunaomba kazi hii imalizike, ili insha Allah Mwenyezi Mungu vile ambavyo kwamba tunafanya kazi yake, Mwenyezi Mungu naye anatengeneza mambo yetu ya kidunia. Mwenyezi Mungu anatengeneza kaburi zetu, Mwenyezi Mungu anatengeneza sirati yetu, Mwenyezi Mungu anatengeneza siku yetu ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anatengeneza janna yetu.
Vile ambavyo kwamba sisi tunashughulika, wenye kutoa, sisi tunaosimamia, shekhe wangu anayetembea, yote wakati tunafanya jambo kama hili, tujue Mwenyezi Mungu anatengeneza mambo yetu. Kilichoko vipi ambavyo kwamba sisi tutafaidika na hazina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mpaka hapa sitaendelea sana. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie kila ambalo kwamba ni la kheri. Wale ambao kwamba ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaondolee magonjwa yao. Wale ambao kwamba wako na wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaponye. Wale ambao kwamba wana matatizo, Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao. Wale ambao kwamba wana shida za kila aina, Mwenyezi Mungu afanye nini? Aondoe. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Ponyeni maradhi yenu kupitia kwa nini? Kwa kutoa sadaka. Kwa hivyo vile ambavyo kwamba mnatoa, Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ya maradhi kupona katika ndani ya mjitamaa yenu Waislamu ambao mnatusaidia na wote ambao kwamba ni Waislamu inshallah. Wa ila huna antahi wa aqul assalamu alaikum wal afwa minkum.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu.